Kwa jina ninaitwa Bwana Shamesh Sundarji. Mimi ni mkurugenzi wa German Leprosy na TB Relief Association Tanzania, kwa ufupi GLRA Tanzania. Sisi ni NGO kwamba tunafanya kazi takriban miaka 65, tulianzia mwaka 1959 na tunafanya kazi pamoja na Ministry of Health, Wizara wa Afya. Tunafanya kazi kwenye vitu viwili zaidi, vitu vitatu actually. Tunafanya kazi kwenye ukoma, kifua kikuu, TB, na pia tunafanya kwenye NTDs, Neglected Tropical Diseases. Kwenye project zetu, miradi yetu, pia tunakuwa na initiative moja kwamba kufanya active case findings, contact tracing za watu ambaye tuna suspect wanaumwa ukoma au kifua kikuu. Leo nashukuru sana tumekuja hapa Chalinze kufanya initiative ambayo tunaita Mobile Van Clinic. Mobile Van Clinic ni kitu gani? Ni van ambaye haiko station sehemu moja, lakini inatembea sehemu mbalimbali kutafuta watu ambaye wanapata dalili za kifua kikuu TB. Nashukuru sana hapa leo tumepata cases, wagonjwa wamepatikana, lakini pia nashukuru wananchi wengi wamekuja hapa Chalinze yani kufanya vipimo. Vipimo pia ni muhimu sana diagnosis, kwa sababu wanasema prevention ni vizuri kuliko treatment. Lakini vile vile watu ambaye wanasikia dalili, tunaoshauri sana waje hapa, wasiogope. Hiyo huduma ni bure, ni huduma nzuri, wamepokea vizuri sana ma DTLC, RHMT, tunashukuru sana kazi wanaofanya, kazi wanafanya wizara, serikali, wanafanya kazi na sisi tunajiunga pamoja, ila ikifika mwaka 2030 TB imeshaondolewa hapa Tanzania.
Naitwa Dr. Aden Mpangile, ni mratibu wa kifua kikuu na ukoma mkoa wa Pwani, na tupo katika maadhimisho ya siku ya kifua kikuu duniani ambayo kila mwaka tarehe 24 mwezi wa 3 ndiyo siku maalum ya maadhimisho. Na lengo ya siku ya maadhimisho ya kifua kikuu duniani ni kutoa elimu juu ya kifua kikuu ili wananchi waweze kuelewa dalili pamoja na umuhimu wa kufanya uchunguzi wa afya zao. Lakini kwa mkoa wa Pwani tumejiongeza zaidi, tumeiunganisha siku hii na kufanya uchunguzi wa kifua kikuu kwa kutumia kliniki inayotembea. Kliniki inayotembea ni gari maalum ambayo imebeba x-ray ambayo inaonekana nyuma yangu, na vile vile licha ya kubeba x-ray imebeba mtambo wa kisasa wa kuweza kupima makohozi unaoitwa GeneXpert ambao una uwezo wa kugundua hata usugu wa vijidudu vya kifua kikuu. Na kwa mkoa wa Pwani licha ya kutembea na hilo gari, vituo vyote vilivyo ndani ya mkoa wa Pwani katika maadhimisho haya wamefanya uchunguzi wa kifua kikuu kwa wananchi wote ambao wanaofika katika vituo vya tiba. Na kwa upande wa hili gari limepita katika halmashauri ya wilaya ya Chalinze, kituo cha au kitongoji cha Mandela na vile vile Vigwaza, lakini baadaye litaelekea katika halmashauri ya wilaya ya Kisarawe na mwisho tutahitimisha kwa kufanya uchunguzi wakati wa uzinduzi wa uwashaji wa Mwenge wa Uhuru pale Kibaha. Na kiuhalisia wananchi wameitikia vya kutosha sana katika kuja kusikiliza ujumbe ambao ulioandaliwa, lakini vile vile katika kuhakikisha kwamba wanafanyiwa uchunguzi, wananchi wameweza kuchunguzwa kwa kutumia x-ray, lakini vile vile kwa kutumia mashine hiyo ya kisasa, na wale waliogundulika wameweza kuanzishiwa dawa hapo hapo na kuunganishwa na vituo vilivyo karibu ili kuweza kupata matibabu.
Kwa majina anaitwa Ramadhani Hassani Kirumbi, mwenyekiti wa halmashauri ya kijiji cha Vigwaza. Tunashukuru serikali kuu ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu kutusogezea huduma hizi kwenye maeneo yetu hususani vijijini. Wananchi wetu wana changamoto sana za kupata huduma hizi, haswa kulingana na kipato kidogo walichokuwa nacho. Lakini leo umeweza kutusogezea huduma, wananchi mbalimbali wameweza kuja kupima na wako tayari waliogundulika wameanza kwenda kuanza kupata dawa. Lakini pia tuwahamasishe na maeneo mengine wajitokeze kupima mara pale zinaposogea huduma hizi haswa kwenye maeneo yetu. Tunaishukuru sana serikali yetu, lakini pia tunawashukuru na waliokuja kutoa huduma, wametoa huduma kwa unyenyekevu mkubwa na kuhakikisha kwamba zoezi hili limeenda vizuri karibu maeneo yote. Tunaomba sana wananchi tujitokeze tunaposikia Huduma mbalimbali zinakuja kwenye maeneo yetu ili kuhakikisha kwamba wananchi mnapata huduma kwa ukaribu sana, hasa hizi za kupima magonjwa mbalimbali kulingana na maongezeko ya maradhi yanayojitokeza mara kwa mara. Tunawashukuru sana wataalamu kwa hii huduma ambayo mmetuletea. Kipekee tunaomba pia tuishukuru GLRA kwa udhamini wa kudhamini hivi vipimo na kuweza kuwasaidia wananchi wale wa chini ili waweze kupima. Lakini pia tunaomba tuongezee, tupime magonjwa mengi, watu wana magonjwa mbalimbali, isiishie tu kwenye kifua, tupime na maradhi mengine kulingana na hali halisi iliyopo huku vijijini kwetu kwa ajili ya kupata umbali wa kupata hizi huduma kwa unafuu zaidi.
Naitwa Fatuma Saidi Changoma, ni mkazi wa Vigwaza. Ni kweli kwa ujumla tunashukuru sana kwa serikali yetu kwa huduma hii ya afya wakijumulishwa na hili shirika lililoingia la GLRA. Wametuletea vipimo hivi vya kujali afya yetu zaidi ya kifua kikuu, na kweli tunacheki, na mimi mwenyewe ni mlengwa leo nimecheki, lakini nimegundulika kifua changu kipo salama na nitazidi kujilinda ili nizidi kuwa salama. Na wapo pia wanaogundulika ya kwamba wana shida ya kifua kikuu, tiba wanapata bure kwenye zahanati au kituo cha afya chochote walicho karibu nacho. Na uzuri kifua kikuu kinatibika na kupona kabisa bila kujali ya kwamba una shida nyingine. Natoa wito kwa serikali yetu ya Tanzania wakishirikiana hili shirika, huduma ni nzuri sana, tuzidi kulipongeza hili shirika na lizidi kutuletea huduma hii, wananchi wetu wazidi kugundulika na kutokomeza kabisa kifua kikuu.